Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kirafiki wa kimataifa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika kwa ujumla, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha timu ya taifa ya Tanzania siku ya leo majira ya saa 2 usiku katika uwanja wa Modern Stadium Benghazi uliopo nchini Libya, ambapo Tanzania watakwenda kucheza dhidi ya Uganda, ukiwa ni mchezo wa kirafiki kwa ajili ya kujipima kwa timu hizi za kimataifa. Kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu kupitia kwa kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Honour Janza ameweza kutangaza kikosi cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza siku ya leo mbele ya Uganda, ukiwa ni mchezo wa kirafiki ambapo Tanzania wameweza kualikwa na nchi ya Libya pamoja na Uganda kwa ajili ya kucheza mchezo huu. Tukienda kuanzia golini, basi atakwenda kudaka golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Tanzania Aishi Manula. Aishi Manula amekuwa na kiwango bora sana, kwa hiyo atakwenda kuanza langoni, na kama kawaida kocha amekuja na mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda kuutumia. Kwa upande wa fullback namba 2 atakwenda kuanza Kibwana Shomari, miongoni mwa mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania ambaye anafanya vizuri sana. Kwa upande wa fullback namba 3 atakwenda kuanza David Luhende, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana. Lakini kwa upande wa masenta beki, mabeki wa katikati, atakwenda kuanza Dickson Job, mchezaji wa klabu ya soka ya Young Africa, akisaidiana na mchezaji Abdi Banda ambaye anacheza Chippa ya Afrika ya Kusini. Na viungo wa juu wawili, nambari 6 atakwenda kuanza Himid Mao Mkami ambaye anacheza Ghazl El Maqassah ya Misri. Kwa hiyo kwa upande mwingine namba 6 atakwenda kuanza Himid Mao Mkami. Namba 8 wake atakwenda kuanza Mzamiru Yassin Selemba, miongoni mwa wachezaji ambao wanapata nafasi sana katika timu ya taifa ya Tanzania. Huku nambari 10 atakwenda kuanza Faisal Salum au maarufu kwa jina la Feitoto. Na kwa upande wa washambuliaji wa juu, yani namba 9, namba 11, namba 7 na namba 9, namba 7 na 11, basi kwa upande wa namba 9 atakwenda kuanza Habibu Kyombo, na nambari 11 atakwenda kuanza Simon Epigoni Msuva, huku nambari 7 akienda kuanza Mbwana Ali Samatta na timu captain wa timu ya taifa ya Tanzania. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kitakwenda kuanza majira saa 2 siku ya leo dhidi ya timu ya taifa ya Uganda, ukiwa ni mchezo wa FIFA kwa mujibu wa kalenda ya FIFA kwa ajili ya kujipima kimataifa. Nenda neno la comment kwa comment kwa kikosi hiki. Je, Tanzania ataweza kumfunga Uganda? Nenda neno la comment kwa comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.